Karibu tena mtazamaji, na kumbuka kwamba taarifa hizi unaweza ukazifuatilia mbashara katika mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 at Gladys Mungai. Vile vile tuko live katika ukurasa wetu wa Facebook na YouTube. Tukianza na masuala ya kisiasa ni kwamba naibu wa rais William Ruto amesisitiza kwamba hatashinikizwa kuongoza kampeni ya kupinga mchakato wa marekebisho ya katiba. Ruto anasema kwamba kwa kuzingatia moyo wa demokrasia, Wakenya wana haki ya kutoa maoni kuhusu marekebisho yaliyopendekezwa. Haya yamewadia wakati kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akipuuza madai kwamba anatumia mpango wa maridhiano BBI kupiga jeki kampeni yake ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022. Wakati huo huo, mtazamaji, bunge la kaunti ya Kilifi limekuwa la hivi punde kuidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020.
Kuna wengine wanatarajia ya kwamba ati mimi nitaongoza mrengo hii ama mrengo ile. Mimi ni mtu ambaye naamini demokrasia ile itaamuliwa na Wakenya. Mimi niko tayari kutumia kama ni katiba ya sasa ama ni katiba ambayo itakuja. Mimi niko tayari kuhakikisha ya kwamba the will of the people of Kenya must be respected.
Hii BBI si mlango ambao Raila anatumia mlango ya dirisha atiangie naye State House. Hapana. Raila akitaka kwenda kwa State House, wananchi watampeleka yeye. Hii ni kitu ambayo itadumu na itasaidia kizazi hiki na vizazi zingine ambazo zinakuja katika taifa letu.
Ni jukumu letu la kikatiba kwamba endapo kuna sheria yoyote, na si hii tu ya mageuzi ya katiba, bali endapo kuna sheria yoyote, kuna umuhimu kwamba sheria ile ni lazima ipelekwe kwa mwananchi, mwananchi akaweze kuelimishwa, halafu pia mwananchi akaweze kutoa mchango wake.
Sisi tunamshukuru spika wetu wa bunge Mr. Jimmy Kahindi pamoja na wafuasi wake wote wale waheshimiwa wote waliosimama kidete kufanya public participation ndani ya Kilifi County.